Na watoto wenu. This is an act of gratitude. Jesus is fully aware that the tears of the mothers will change the narrative, and for that, he is asking the mothers to underrate their tears, for their tears are so powerful and do touch the heart of God. Cry for the state of the unemployment of the young people. Cry for the drug abuse, the infamous philosophy of Wajackoyah, drunkenness, teenage pregnancies, the life of endangered boy child who many a times go through identity crisis. Mothers cry, daughters of Jerusalem. God sees your tears and he will come through for you at the right time, for God's timing is always the best. So Jesus is raising the status of women, calling them daughters of Jerusalem. In other words, you belong to the king. You are daughters of the king, daughters of the president, daughters of State House. You have been lifted. You are no longer there to be seen, but you are given a status and a voice. Women empowerment. Jesus is telling them, daughters of Jerusalem, when you cry, heaven will be shaken and blessings will come down in the name of Jesus. Same to all of us here. Ya kwamba wamama wakati huo wa Yesu msalabani akasema angependa wamama watiwe nguvu, wajue ya kwamba kwa majonzi yao hata na nchi inaweza kutingizika na watabarikiwa. Na wamama wapendwa, mkibarikiwa msitusahau sisi wazee, msituache nyuma tafadhali. Nimeomba wamama, wakati wewe umebarikiwa usisahau mzee. Hata kama wewe uko na transport ya kulipa bodaboda, tafadhali patia mzee, iwe ni yeye anamlipa mtu wa bodaboda, patia yeye. You know, men don't need anything. Tunataka tu recognition and appreciation. Wakati unalipa bodaboda, patia mimi mzee nishike pesa nimpatie mtu wa bodaboda. Hata akiona wewe ulinipatia, anajua ni mimi nilimpatia. So ya mwisho ya saba, Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi, paradiso. Entering with Jesus to the kingdom of God, our heavenly home, is a privilege and it's a great honor. Paradise is the desired eternal life, and the journey to that place starts here on earth. So you, Kelvin, fare thee well. Travel safe. Your family will be taken care of by God. Your people will be taken care of by God. This great nation will be protected by God. And God is faithful. Finally, kuishi katika maisha haya, nilikuwa nimesema hapo mwanzo, Mungu akikupatia nafasi uwafikirie na uwakumbuke watu wengine. How will your life bless others? How will my life bless others? How can I be a blessing? Tukiangalia maisha ya Kelvin, maisha yake ilikuwa ni maisha ya kuwabariki watu wengi. Watu wengi walibarikiwa kwa ajili yake, kuanzia familia, majirani.